Kama tunavyofahamu kwamba kidato cha pili walifanya mtihani na matokeo yametoka wiki iliyopita, lakini sasa katika matokeo inaonekana somo la Kiswahili kufaulu vizuri kwa asilimia 92.38, ambapo hisabati asilimia 15.94. Na haya yamesemwa na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania Charles Msonde. Tukarudi hapa, maana kila mtu naamini kapitia shule, hata kama ulishia njiani ulipitia shule na somo la hisabati lilikuwepo, hisabati na somo la hisabati lilikuwepo, ulikuwa ukifanya. Sasa tunauliza hapa, ulipokuwa shule, kipindi upo shule, vipi mwenzetu, somo la hisabati ulikuwa unafaulu?
Yaani ulifaulu au ulifeli?
Sasa inahusiana nini?
Hilo ndo swali.
Haya, ulifaulu au ulifeli?
Kwa sababu matokeo ya kidato cha pili yanaonyesha kwamba somo la hisabati limeshika mkia kwa asilimia hizo 15. Kwa hiyo wewe mwenzetu ulivyokuwa shule huko ulifaulu hisabati au ulifeli, ulikuwa kwenye asilimia kama hiyo 15?
Au nao ulishika mkia? Sijajua kwa nini hii mada imeletwa na inahusiana nini na maisha yetu ya sasa hivi.
Kwa sababu kuna watu ambao wanasema kwamba tuliteseka sana shule huko na hesabu, alafu tumefika kwenye maisha huko hamna ilichotusaidia.
Inahusiana hayapo yale.
Yaani ile logarithm, sijui tafuta sijui x,
Haujaifanya siku nzima. X umeitafuta wewe leo.
sijui nini nini nini, kuna vitu vinakaa hivi vinakaa hivi.
Na ile inaitwaje ile kitabu ile tunaingiaga nayo ile?
Four figure.
Four figure wewe, four figure umefanya leo, four figure jana umefanya.
Yaani sikiza nikwambie mimi basic math ndo ambazo zinakusaidia kila siku, as in kuhesabu, kuzidisha, kujumlisha, kutoa, vitu kama hivyo ndo ambavyo vina everyday, mimi everyday basic math. Lakini kwa kweli kipeo cha pili up until now algebra sijui, kwa sababu labda sikuchukua huko mambo ya mahesabu na nini, lakini algebra mpaka leo sijaona mimi binafsi kwa yes.
Ulipoifanya.
Logarithm sijaona binafsi kwa kweli nilipoifanya. Yani ni for me ni basic math tu ndo ambayo inanisaidia kila siku, inanisaidia kuhesabu, kujumlisha, kutoa, inanisaidia kugawanya, kuzidisha, vitu kama hivyo ndo ambayo inanisaidia. Lakini tukirudi kwenye swali letu ambayo tunauliza leo, kila mtu, naomba kila mtu awe mkweli, ulivyokuwa shule ulifaulu hesabu au ulifeli? Tuambie. Yaani mi nilipata F moja nzuri sana,
Kitu kimegeuka hivyo.
mswaki tunauita mswaki mmoja mzuri sana. Alafu nilianza vizuri tu,
Nini kikatokea?
Bora hata umetutajia, maana mimi nilitaka nikuulize, ina maana siku zote ulikuwa unafanya vibaya kwenye hisabati?
Nini kikatokea?
Nilianza vizuri hesabu hiyo vizuri, nilianza nipata C, sijui mnaelewa.
Ndio.
Toka shule ya msingi kusema kweli, hesabu kwangu imekuwa ni changamoto kubwa sana, na nilivyoenda sekondari nikajitahidi form 1 yale matokeo yangu ya mwisho nikapata C. Nakumbuka mpaka leo nimepata 55 C. I was like, hey, hesabu nimepata C because I was very good kwenye masomo mengine. Hesabu ilikuwa inaniangusha. Lakini kuanzia form 2 kwenda mbele, yani ndio mambo yalizidi kuwa mabaya sana kwenye swala la hesabu.
Hali ikabadilika.
Yani hali ilikuwa mbaya, yani hali ilikuwa ilienda to a point where mpaka unaletewa mtihani wa hesabu umepata 22 ya 100.
Ndio, ndio.
Oho.
10.
Yani he, unaangalia unasema 22 ya 100. Lakini maswali ya you don't know anything. Unajua kabisa hiyo 22, so yani unashangaa tu, lakini haushangai sana kwa sababu unajua ulivyokuwa unajibu mtihani ulikuwa hujui chochote. Yani you had no idea kitu ambacho ulikuwa unakijibu kwa sababu maswali magumu huyaelewi kabisa. Hata mwalimu akiingia darasani akifundisha hesabu nilikuwa sielewi, yani nilikuwa naona ananichanganya, nilikuwa naona ngumu. Kwa hiyo ni fair. So mimi nilivyomaliza form 4, sawa, maksi zangu zilikuwa moja kwa moja nipate division 1. Lakini kwa sababu hesabu nilipata F, nikapigwa penalty. Unajua hesabu ukipata F unapigwa penalty, hata kama ulikuwa na points za kupata division 1 utapelekwa 3.
Ndio, ndio. Ne.
Umeelewa? So unaambiwa kwa mfano, let's say labda 3 inaanza na point 21 au 22. Nimesoma zamani so nimesahau. But mimi nakumbuka nilikuwa na point 16 ambazo nilikuwa natakiwa nipate division 1 ya point 16, right?
Ba.
Lakini nikapigwa division 3 ya point 16 kwa sababu ya ile penalty ya nini? Ya hesabu mwanangu.
Hesabu.
Ila uzuri ni kwamba niliweza kuchaguliwa kwa sababu mimi nilichagua HKL at the end of the day, nisema hii hesabu siwezi tena, siwezi kuendelea nayo, inanirudisha nyuma kimaendeleo. Nikachagua HKL. Na shule ya kwanza ambayo nilichagua ilikuwa ni Tambaza, kwa sababu dadangu alisoma Tambaza, kakangu alisoma Tambaza, babangu mdogo alisoma Tambaza, so it was a family thing.
Niliipata hiyo ya Tambaza kwa sababu maksi zangu zilikuwa zinaniruhusu kwenda. Nilikuwa na A za kutosha. Sema tu mswaki ule ukanipigisha penalty.
Lakini huyo mzee baba
Kwa hiyo ni F yangu nzuri pale niliipata.
Iliyonyooka.
Hata kwenye cheti changu kio iko pale.
Lakini kiwa ukijiangalia siku zinaenda hamna four figure uliyoitumia maisha.
Hamna four figure.
toka uanze kazi mara mwisho kutafuta thamani ya X.
Sijui hata hiyo thamani ya X.
Mpaka kesho kila mtu atafute na maisha yake.
Sijui, labda tunaitafuta, labda thamani ya X ndio tunatafuta huku kwenye maisha.
Inawezekana ndo inatuchenga hivi.
Tunamtafuta X, hatumpati, hata sielewi.
X. Unaona eh? Sijui L, sijui equals to square meter, mambo meusi ndugu yangu.
Wewe hesabu vipi?
Tena nakwambiaje, mimi nimesoma St. Matthew pale. Matthew tulikuwa form 4, tuna nianzia labda form 4. Tulikuwa tuna yani madarasa kuanzia form 4 J, K, L, hasa wale J, K wale ndo vichwa wale vinara. Sasa huku chini huku ndo kuna ST, yani hawa ndio walengwa wa shule ambao ndo sisi sasa majemedali. Mimi nilikuwa nacheza nimepanda sana, niko pale kwenye S, darasa la S, nimeshuka niko T. Siku moja T darasani kwetu, yani ndo T darasa la mwisho. Niligonga mathe 30.
Hapo umefaulu.
Mimi ndo nimefaulu darasa zima, mimi ndo wa kwanza.
Wacha, yani umepasua
Sasa uliza Wachina kwa mpata ngapi? Kwa hiyo wewe uelewe kabisa mimi math, yani mimi I used to love English, literature, Kiswahili tena sio sana.
Kiswahili.
Kiswahili na kwa sababu nilikuwa napenda kwa sababu ya hadithi ndio maana nilikuwa naipenda. Lakini math, yule mwanaume ni mgumu. Jamani math mwacheni. Wao wanapata sijui Tanzania wani, ongereni.
Na kwenye hivi physics pia si kuna mahesabu mule,
Sisi hatuhitaji.
Kwenye physics pia kuna hesabu.
Umo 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 umo.
lakini naona physics imekuwa afadhali kuliko
Chemistry, physics, we.
No, let me tell you, because ukiwapo shule hivi tunavyosoma, sijui sasa hivi, like I said, nimesoma 19 kweusi. Sasa ilikuwa ukifika form 3 unachagua whether unaenda biashara au unabaki sijui science or something like that.
ndio ilivyo art, sijui science, sijui art,
Sijui kuna arts, sijui kuna biashara, kuna nini.
Yaani
So mimi nilivyofika form 3 nilichagua kuingia biashara, lakini ujue kwamba unaendelea na hesabu, whether umechagua arts, whether umechagua sijui nini,
hesabu ipo hata
hesabu ipo,
hesabu utaendelea mpaka A level ndo unaweza ukaachana na hesabu.
uchague nini.
Lakini huku
Lakini kuna ile nini bam, sijui ni bam.
huko ni A level bobu.
Bam ipo.
Yaani O level, let me tell you, O level hesabu utaenda nayo mpaka form 4. Whether umechagua sijui mimi arts, mimi sijui biashara, mimi sijui nini.
sayansi,
So mimi nilikuwa biashara. Nilikuwa napenda sana bookkeeping, commerce, vitu kama hivyo. So yes, so nikachagua O level hiyo. Nikachagua hiyo. Kwa hiyo physics niliachana nayo form 2, maana nayo na mahesabu nilikuwa naona inanizingua. Kwa hiyo nikasema hesabu mbili kwenye masomo.
physics na yenyewe na mahesabu.
Yaani huku una hesabu, huku una physics siwezi. Mara sijui una chemistry sijui nini. Kwa hiyo nikasema kwa heri. Bora nibaki na hesabu yenyewe, alafu hii physics niache huku huku. Kwa hiyo nikaenda biashara.
Jamani nakwambia math ilikuwa inanifanya mimi
Ndo hapo sasa nimeshangaa physics imefanyaje vizuri wakati ni mule mule tu kwenye
Yeah.
wanafunzi wamefaulu, alafu mimi ngoja nikwambie sasa, kwa kiukweli tuseme tu ule ukweli, hamna Kiswahili ngumu kama ya form 2.
hisabati.
Kuanzia hapo na kuendelea.
My dear, hamna Kiswahili kigumu kama cha form 5. Sijui unanielewa wewe.
Usiniambie.
Cha form 5.
Kiswahili Kiswahili. Na ni lugha yako naiongea.
Hamna Kiswahili kigumu.
Lakini Kiswahili sio kigumu bwana, si unakiongea hapo
Hamna Kiswahili kigumu kama cha form 5. Yo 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 yo.
bora Kiswahili kuliko Kiingereza.
Yo. Ah, Kiingereza kirahisi.
Hey.
Hakuna Kiswahili wanatanisikia ambao wanasoma HKL cha form 5 na form 6. Kwa sababu iko ndo kinaingia ndani ndani, sijui vikorokocho gani, sijui vidude, sijui nini.
Kidu.
Kiswahili jamani ni hatari. Anyways, tusome maoni yenu
Watu wamefaulu bwana.
ambao tumewauliza.
Mimi hata sitaki kuzungumzia hilo somo maana ni aibu.
Sibidi watu, naona watu wamefunguka sana.
Tusome kwanza comment
Hapa kuna Mastermind anasema sikuwahi mpaka nimemaliza shule, hajawahi kufaulu Kiswahili mpaka amemaliza shule. Huyu anaitwa Mwanyika na anasema yeye hajawahi pia kufaulu. Huyu anaitwa Naima anasema hapana, kwa kweli, maana mwalimu alikuwa mkali mpaka somo na aliogopa. We.
Always math, mwalimu ni mkali.
Huyu Daddy Dimpo anasema kwamba muda wa kipindi cha hesabu hadi kichwa kinaanza kuuma. Kwa kweli hadi namaliza shule sijawahi kupata hata 10 ya hesabu.
Yaani wewe bora hata mimi.
Zainabu Amiri anasema mimi nilikuwa nikifaulu sana nina C kwa kweli, ila namshukuru Mungu kwa hapa nilipo, ila Bhoke leo umependeza hatari. Anasema nadhani ni vinywele vyangu.
sana.
Jelista Emmanuel anasema Daboke umependeza na mimi nauliza hesabu, asante though, thank you. Nashukuru. Lakini amesema kwa kweli mimi hesabu sijawahi kuelewa, hasa hasa log. Unajua log ndio logarithm.
Jamani logarithm nyie ina mambo mengi sana.
Mambo mingi. Yani mimi sielewi, unakuta yani almost wanafunzi wengi wana struggle na hisabati. Yani math ni mambo meusi.
Sijawahi mi sijawahi.
Tena sasa imagine bora sisi tunajifunza kwa Kiingereza. Wale walikuwa kuna shule za kawaida wanajifunza kwa Kiswahili math, hisabati.
Sasa bora hata Kiswahili.
Sasa kuna shule gani inafundishwa Kiswahili?
Kiingereza.
Kuna hisabati wanafundishwa.
Sikiza nikwambie, wewe ukishafika sekondari ni Kiingereza, Najma.
Ukishafika sekondari masomo yote ni Kiingereza, kasoro Kiswahili tu.
Yes, ukishaingia form 1 ni Kiingereza bobu.
Kiingereza.
Umetoka huko kwenu St. Kanumba, mimi nimetoka Mlimani Primary School, sijui umetoka Mugabe.
Mlikuwa mnasoma
Kakutana humo humo.
Imagine hesabu inakupiga kwa Kiswahili afu unaenda sekondari hesabu imebadilika imekuwa Kiingereza.
unakutana kitu cha Kiingereza kule, mambo ndende.
Wee!
Ukikumbuka ukiambiwa sijui mstatili sijui umekaa hivi, tafuta x.
Unavurugwa.
X tunaitafuta mpaka leo, maisha yalikuwa magumu, x hiyo.
Ni hatari. Yaani mimi Kiswahili hisabati bora hata kipindi niko primary. Lakini nilipofika sekondari form 1 mara mwisho kupata nilipata 30. Sikuwahi kuiona tena hiyo 30 katika maisha yangu mpaka ninamaliza. Ni 10, 15, 5.
Yaani unacheza hapo.
Ndio sitoki hapo kiukweli.
Ila mimi nilikuwa nikigonga sana 30 nimerudi.
Yaani siwezi. Na nikifikiria kurudi tu shule nalifikiria hilo somo.
Na mnajua kuna ile hesabu ambayo kuna ikifikaga sasa ndio ishakolea imepamba moto. Lihesabu lirefu ndio unatafuta x huko.
Y sijui.
Unaanzia juu, alafu sasa ukianzia juu
Mpaka unachanganyikiwa.
unapata max kulingana na zile stages.
Na ulivyo
Umeelewa eh? So unaweza ukaanza stage ya kwanza ukaweza. Yaani ukaenda sawa. Pale mwalimu anakuwekea tiki hapa umepata max, bado linashuka hilo.
Hujapata jibu.
Sehemu ya pili T hapa kitiki T umeenda vizuri. So kisehemu cha tatu labda hapa ndo umevuruga, vuruga
umekosa.
Ndo kuna jibu sasa hapo.
vuruga vuruga vuruga, kosa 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 mpaka mwisho.
Na jibu umelikosa.
Ukishavuruga maana yake kwamba jibu tayari, yani hauwezi kupata jibu sawa.
Sasa nakwambiaje?
So ushavuruga, lakini labda umepata vistage viwili vya kwanza, vile virahisi vya kwanza vile ndo 10 unapoipatia hapo.
Umewahi kukutana na wale vichwa wa hesabu, afu anakwambia njoo nikuelekeze.
Umeelewa?
Anavyokuelekeza akianza sijui unaona sasa ukitafuta hii 30 inakuwa ngapi hapo
Mpaka unasikia kizunguzungu.
Hivyo unajua unamwangalia unasema hivi huyu naye kazaliwa na mwanamke kama mimi au ameshushwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu?
unamwangalia. Yaani wananivuruga wale. Utasikia kwenye hii 20 kuna percent ambayo inapatikana hapo ambayo ni ngapi?
Maki sielewi.
Unasema unasikilizia anasema ngapi? 5. 5 hiyo hiyo.
Yaani
Unajiuliza huyu ameshushwa na malaika.
Na wanasemaga hivi, watu wanasemaga hivi kwamba watoto wa kike ndo wengi sana hawawezi hisabati.
you're like what?
Yaani wengi.
Lakini kuna vichwa
Sasa hivi jamani mambo yamebadilika. Umeona watoto wa kike wanaongoza all the time.
yamebadilika. Na tio sasa hivi Tanzania wani wa kike wa form 4.
Hiyo ni misconception. Na it's been like that kwa miaka kama mitatu mingapi nyuma.
Kwa miaka mingapi sijui sasa.
Jamani, sasa hivi mambo yamebadilika. So zamani ndio ilikuwa tunaonekana kwamba wanawake sisi hatupendi kusoma sana. Lakini sasa hivi wapo wengi tunaona wanaongoza hesabu wanafanya vizuri tu. Me I think kwamba back in the days labda sasa hivi walimu wamekuwa wazuri zaidi. I don't know nini kimetokea.
Mi nahisi ni kwa sababu tu ile wanawake tumeshajiwekea wanawake sisi ni washindi, natakiwa tuwe washindi. Tumechoka na mambo ya kunyanyaswa, mwanamke anajitambua. Mimi nadhani hivyo. Yaani kina mama wamejitambua mpaka watoto wanakuwa katika ile hali ya kujitambua kwamba mimi ni mwanamke na mimi natakiwa nisome, niwe na kazi yangu.
Ila mimi mwenzenu sijui.
Hata kipindi kile mimi nilikuwa
Hivyo.
Sijui niko na mimi kwa sijitambui naona hapana.
najitambua. Mimi nilikuwa najitambua vizuri tu, sema hesabu nilikuwa siwezi.
Mimi mate.